Wafilipi ule mlango wa pili mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Narudia, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, mtendakazi, nasema ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji tuliyemleta hapa ndiye mchungaji wenu. Mtampokea na atafanya kazi kama ifuatavyo. Maneno ya Paulo ni haya anapomtambulisha huyu mtumishi kwa Filipi anayeitwa Epafrodito, anasema ni mtendakazi na ni askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Lakini sisi tunamleta, sio kumtuma mchungaji Moses kuwa mchungaji wenu, na atafanya haya yafuatayo. Atamwakilisha Yesu Kristo kwenu siku zote kupitia maisha yake na kupitia mafundisho ya neno la Mungu. Na pia atamwakilisha katika kijiji hiki kwamba hii ndio sura ya Yesu.
Amina.
Kupitia mafundisho yake atatoka, ataingia kwenu, atakaa kwa tabia yake. Moses anatosha, na mfahamu hivi. Anatosha kwa wakili mzuri na mwema wa Kristo Yesu kwenu.
Amen. Amina.
Sio tu anatosha, kama ingekuwa ni kitu tungesema na chenji.
Amina.
Tunatambua uwezo wake katika kusema, kufundisha neno la Mungu na kuomba. Lakini pia natambua uwezo wake katika kujitawala. Moja ya kazi bora na muhimu ya mchungaji ni kutawala tabia yake. Watumishi wengi wanafeli hapo. Ukiweza kutawala tabia yako ukawa kielelezo chema na watu wakasema huyu ni mchungaji, kama na siku zote walivyosema mchungaji Joel kwenye kijiji cha Enderberg, anafahamika kwa kizazi kilichopita na kwa kizazi kilichoko. Vivyo hivyo na Moses ni mmoja wa watu ambao ana uwezo wa kutawala tabia yake.
Amina.
Ni mvumilivu, ni mpole, lakini ni mtu mwombaji na ana neno la Mungu.
Amina. Amen.
Twamleta kwenu tukijua atatosha kwa mahitaji ya kanisa la Yesu. Hamtajuta kuwa naye, wala hamtahisi upweke tena.
Amina.
Atawafariji kwa neno la Bwana. Lakini namba mbili, ataiwakilisha kanisa la Elim Tanzania hapa Enderberg.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu akija hapa hajengi himaya. Ataleta matangazo ya juu, atajenga kazi ya Elim hapa kwa mafundisho ya neno la Mungu na kwa tabia yake na mwenendo wake.
Amina. Amen.
Lakini atatekeleza majukumu ya kanisa, atatekeleza majukumu ya jimbo, majukumu ya parish, ya jimbo na ya taifa.
Amen.
Kadri atakavyoagizwa atatuwakilisha vizuri. Hii ni imani yangu kwake. Hatukubali kusikia kwamba Enderberg hawataki jambo la jimbo, jambo la parish, jambo la taifa, eti Enderberg hawataki, na yeye yuko hapa. Atakuwa hana maana ya kuwa hapa.
Kwa sababu atakuwa hajaiwakilisha kanisa la Elim kama tulivyomleta hapa. Maneno haya nataka niyaseme ili kusudi mtu mwingine anaweza asiseme, nikasema mimi nimekuja kama askofu mkuu niseme. Akiwa hapa kazi yake ni tatu. Ya kwanza, atamwakilisha Yesu Kristo kwa mafundisho, kwa maombi na kwa tabia yake mwenyewe yeye.
Amina. Amen.
La pili, atafundisha, atawakilisha kanisa la Elim Pentecoste. Moses akiwa hapa, Elim Pentecoste iko hapa.
Amina.
Akitembea kijijini, anatuwakilisha, analiwakilisha kanisa.
Amen.
Watu watasema huyo ndio mchungaji wa Elim. Alafu wanarudia wasema huyo ndio mchungaji Moses. Maana yake hapo nafsi yake inatosha kabisa kutuwakilisha vizuri. Na kwa sababu hiyo sisi tulisema tunampeleka nani? Mimi mwanzoni nilitamani sana kumleta mchungaji Emmanuel hapa, niwe wazi. Na nilimwomba miaka miwili na alinikatalia. Na nililazimika kutulia na kuona ni nani mtu ambaye akikaa hapa Enderberg anaweza akapita polepole mbele ya wazee, asikanyage mguu wa mzee,
Mm.
asimsukume mzee.
Amen.
Ni nani? Ni lazima niwe na mawazo kama askofu mkuu, nifikiri nafanya nini, ni nani anaweza kuja hapa akapita polepole mzee akakaa kama alivyokaa. Unajua hivyo alivyokaa ndivyo ilivyo tabia yake. Akikaa hivi mzee amekaa pale, atamnong'oneza na mzee ataona nikimnong'oneza huyu ananielewa.
Amen.
Hilo lilinichukua muda na mawazo. Siku moja baada ya mchungaji wetu Mwayahila kufariki, watu wakafikiri nitampeleka nani pale. Mimi nilinyamaza. Kwa sababu kanisa mimi ni askofu mkuu, mimi ni baba wa kanisa, mimi sikurupuki, lazima nifikirie nampeleka nani? Nani naweza kumpeleka pale? Akakaa na yule mama. Yule mama akasikia kuna mtu anapita hapa.